Unajua mimi na bikra mbili. Ushaelewa? Kwa bikra nyingine sijampa.
Ah.
Akome. Komeshe. Shupa utakuwa wewe uachi. Shupa utakuwa wewe. Akome. Mkomeshe malaya. Ukome wizi, ukome bwana watu, ukome.
E bana, kama umefuatilia vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii kwa kile ambacho kinaendelea kuhusiana na Jike Shupa, au sio? By the way, kuna clip ilitambaa sana kupitia mitandao ya kijamii kuhusiana na Jike Shupa kukamatwa na mume wa mtu. Jike Shupa ameonekana bana anatembea na mume wa mtu. Tukasema bana, tuibuke mpaka nyumbani kwake Jike Shupa. Yale ambayo pia tumeyasikia yamezungumzwa kwenye mitandao ya kijamii na zile clip ambayo imesambaa, ni kweli Shupa anachukua mume wa mtu au vipi? Sasa leo bwana, bahati nzuri bwana, wote wawili mara pap au hapa. Shupa huyu hapa, Mwamba naye huyu hapa. Jamani, hizi shutuma zinazozungumzwa kwenye mitandao ya kijamii ni za kweli? Na ile clip kweli Shupa kafumaniwa? Kweli Shupa ameanza kutembea na ume za watu jamani? Shupa yake inakuwaje?
Poa mambo.
Shwari kabisa.
Yaani nashangaa ni kufumaniwa kwangu mimi imekuwa kama big issue. Kwani mimi wa kwanza kufumaniwa? Mimi nafumaniwa kila siku mpaka nimepewa notes. Sio leo. Yaani kila siku nafumaniwa.
Na kumbe mara nyingi Kumbe ndio shughuli zako mjini, waume za watu unachukua.
Aili. Sasa sio kila yani nimefumaniwa mimi basi mko mji mzima, Jike Shupa kafumaniwa, Jike Shupa kafumaniwa. Wangapi wafumaniwe? Wanafumaniwa.
Shupa, masuala waume za watu kumbe ni kitu cha kawaida. Ndio maana imepikia mpaka Mwamba kahamia mpaka nyumbani kwako.
Nampa kwa Lulenga.
Kwa Walulenga.
Wa Lulenga.
Bwana. Hii historia ya Walulenga hii bwana nimeisikia sikia sana mjini. Sasa hii unampeleka Buza.
Peleka Buza.
Vitu ambavyo hajawahi kupewa.
Kwa Walulenga. Kwa hiyo alikuwa mpi, ndio maana bwana akamuacha.
Baba, shwari.
Mzuka mwanangu, niambie.
Uko poa?
Fresh.
Bana, uko vizuri mzee wangu. Bwana, imefikia pahala mzee wangu tena na wewe umehama hadi kwa mke wako mpaka umehamia kwa Shupa kiasi hiki, unatelekeza mtoto wa watu.
No, yani kuna kitu nyie hamjui. Sio kwamba nimehama. Yule nilitengana naye kabla sijaanza kuishi huku. Kwa hiyo kinachoendelea tu kwamba kutokana nyinyi ndo mara ya kwanza mmejua hizo habari, watu wanatengeneza story nimemkimbia mwanamke wangu. No, sijamkimbia. Yule tushaachana, ila tatizo yeye hataki kukubaliana na hiyo hali kabisa.
Kuna vitu special ulikuwa unampa ndio maana hataki kukuacha.
Sio zamu yake.
Ulivyopewa wewe kwa Shupa.
No, yani sio zamu yake sasa hivi. Sasa hivi namhudumia, niko naye. Kwa hiyo tunapeana vitu na huyu sasa hivi.
By the way, nimemsikia Nyanya analalamika sana kwenye mitandao ya kijamii, hakubali hii situation ambayo imetokea. Yaani haiwezekani tu from nowhere, mimi nimetoka naye mbali Dani, amenichukulia Shupa, Shupa kanichukulia mume wangu, na anasema lolote liwalo na aliwe, lazima afanye kitu. Umesikia kitu kama hicho Shupa?
Yeye aende tu kokote, yeye adili na mume wake, asidili na mimi. Mume wake mimi sikumfuata, amenifuata yeye. Upo. Kwa hiyo yeye asidili na mimi. Adili na mume wake, dada, dili na mume wako. Sio mimi. Mume wako mimi mpaka nitapochoka mimi ndo nitakuletea.
Shupa, nasikia bana waume za watu ni watamu kweli?
Waume za watu ni sumu, lakini mimi ni maziwa.
Wanakupenda. Sasa mzee wangu unasikia kabisa Shupa yeye anasema bana waume za watu ni kitu cha kawaida. Uone mzee baba na wewe mwenyewe unaweza ukapigwa chini afu shughuli nyingine zikaendelea tena mjini.
Mimi naamini kwenye kutekeleza wajibu wangu mwenyewe. Ukimwona anakukimbia, ujue kuna kitu anakikosa kwako. Kama anachostahili kupewa unampa, lazima atatulia na wewe. Kwa mimi sina pressure. Hayo maneno tu. Alafu mwisho wa siku kazi yangu mimi naifanya chumbani, rafiki yangu. Najiamini na kazi yangu.
Shupa, unajua watu wamekuwa na maneno mengi sana tunazungumza Shupa bana haiwezekani. Ile clip bana ilikuwa ni ya kutengeneza kwamba labda unataka kumpeleka Dani mjini kwa sababu Dani labda ana biashara zake. Watu wanasema bana mmetengeneza kiki sio na nini, maana kwa sababu wewe pia unafanya biashara zako.
Sio kweli.
Ni kweli kabisa.
Ni kweli kabisa nimefumaniwa. Jamani nimefumaniwa kweli, sio kiki. Watu wajue hivyo.
Sio kiki jamani, nimefumaniwa na nimepigwa, nimechangiwa na wanawake watano.
Ah, walikuja watano.
Watano.
Wakuwatuliza.
Kuwatuliza kwangu nilishindwa kuwatuliza kutokana na kuwa nimevaa kile kitenge, kwa nikawa sina nguvu ya kufanya kile kitendo kupigana. Kwa ndio maana nikanabaki nafanya piga tu kelele. Kitenge kisianguke.
Lakini pia Shupa, nakumbuka last time nilifanya interview na wewe ukazungumza kwamba wewe haujawahi kabisa kufanya mapenzi. Na ulikatuambia si una miaka 9, imekuwa kwaje tena?
Kweli hivyo mpaka dakika hii muulize mwenyewe huyu kwa mpalange yenyewe.
Kwa hiyo mambo ya nini ile umesema?
Kwa mpalange sijampa. Ni kweli ni bikra. Alafu na mimi umri wangu huyu hapa kaka, huyu kaka umri wangu mimi mdogo. Yaani si nisemeje jamani, itabidi serikali tu mnanilichukulia hatua. Mimi bado ni mdogo.
Yani huyu ndo anakushawishi.
Yamenishawishi ili niwe naye, nitafanyaje sasa?
Sio kwamba wewe Shupa ndo umemshawishi ndani.
Amna, yeye ndio amenishawishi mimi, mimi bado ni mdogo.
Mzee unasikia maneno ya Shupa anasema kwamba wewe ndo unamshawishi kwa hiyo bado mdogo.
Kabisa. Unajua siku zote wanaume sisi ndio huwa tunawashawishi wanawake. Kwa hiyo hata nilipokutana naye, nilikutana naye katika mazingira ambayo mimi ndo nilimtengeneza. Kwa hiyo ana haki ya kusema mimi ndo namshawishi, na labda tu nimwambie nitazidi kukushawishi.
Bwana Shupa linadeka.
Hey, lazima nideke. Unajua mimi bado mdogo, mambo yote sijazoea, ndo ananifundisha.
Ikitokea kwa mfano labda si aliyekuwa sasa mke wake, tuseme si ndo, kwa sababu anasema amemwacha kwa mujibu wa maelezo yake, ametokea hapa na anataka mpatane, uko tayari?
Siwezi kwa alichonifanyia. Siwezi.
Kwa hiyo nani anatakiwa muombe msamaha mwenzake?
Yeye aje hapa niombe msamaha, Jike Shupa hivi na hivi, wanaume wagombanishi. Kwa hiyo tuendelee kama mwanamke mwenzangu, mambo yafanyaje yaishe. Tuendelee na mambo mengine. Maana mimi namtafuta na arabi yake. Na arabi yake namtafuta. Yeye kanifuata nyumbani kwangu hapa kuja kunifanyia fujo.
Mzee, wewe umezungumza naye baada ya ule mtiti kutokea, labda kwamba bana mimi naomba bana yaishe, mimi tuachane bana, mimi nataka ni move niendelee na maisha yangu. Umezungumza naye nyanya?
No, sijui kuongea naye kwa sababu maneno hayo nishamwambia before. Yaani hata kabla sijakutana na huyu nishatengana naye. Kwa hiyo nishamwambia bana niache niendelee na maisha yangu. Kwa hiyo amekuwa ni mtu ambaye haelewi ninachomwambia. Kwa hiyo sioni kama kuna haja ya mimi kuendelea kuhangaika tena kuongea maneno ambayo nishaongea. Kwa nini nirudie? Mwisho wa siku mimi maisha yangu yanaenda. Hanipunguzii chochote, akilia, akipiga kelele, nilichomwahidi namtekelezea. Sawa. Kwa hiyo sina haja ya kuendelea kuongea naye zaidi.
Maneno ya mjini ni kwamba bana Mwamba, nasikia wewe bwana ni kibenteni, unalelewa mjini na Shupa ndo anakuweka mjini, kwamba huna lolote mjini yani.
Naamini kibenteni ni yule ambaye hawezi kuhudumia nyumba yake, hawezi kutoa hata mahitaji, chakula nini. Lakini mimi ni fighter na biashara zangu na maisha yangu, nalipa kodi, najenga, nanunua gari. Sasa nani kibenteni hapo rafiki yangu?
Utaweza kumhudumia Shupa? Unajua Shupa mtoto mzuri huyu, chombo kitu kitu kweli.
Sio nitaweza, labda ungeuliza umeweza? Nishaweza. Yaani mpaka unaona naamka naye asubuhi na jioni hivi tunakula tunashiba, maana yake nimeweza. Kwa hiyo zaidi ya hapa unataka labda siku moja ashinde kupita mlango ule pale, amenenepa zaidi ya hapo.
Shupa unampenda Mwamba?
Paka najisikia kichefuchefu.
Yaani mapenzi yako kwa. Hebu tuonyeshe kama kweli unapenda.
Penda paka naumwa.
Hebu tuonyeshe kama kweli unampenda.
Vipi nikuonyeshe kati na
Tuonyeshe bwana Shupa, asije kawa maneno. Maana Shupa na wewe bwana ueleweki. Leo unaweza kukufanya hiki, kesho unachomoa tena beti.
na siwezi kuchomoa beti, nampenda mume wangu. Siwezi kumwacha leo kesho.
Hebu tuonyeshe.
Nikuonyeshe nini mambo yao naenda kufanya chumbani, onyeshe
Kwa nini ngoja
Si hata kiss tu kidogo.
kwenye interview. Ah, sio vizuri.
mapenzi hayaonyeshwi kwa vitendo, mapenzi yanatoka moyoni. Naweza nikakisi lakini nisimpende.
Mambo yao tunafanya chumbani. Ni chumbani.
Si tunaelewana? Kwa hiyo sidhani sana, hata mimi siwezi kuamini sana kwamba akinikisi au akinipa denda au akifanya kitu ndo anakuwa ananipenda. Lakini mpaka tumekaa miezi 6 mzee wangu tuko wote hatupendani. Tunapendana sana.
Na mimi nisega Shupa bana anapenda mwanaume mwenye hela. Kama una hela chimba mbele.
Unajua mimi nataka kuhudumiwa, nataka kwenda kila wiki niende saluni. Niende wapi, niende wapi. Kwa mwanaume kama hana hela mwenzangu mimi simwezi. Yaani kama kwa una hela, usithubutu kabisa kuja kunifuata. Mimi nahitaji pesa jamani.
Nimempenda Beni ananihudumia.
Bwana sikia tena, kumbe Shupa ulishaolewaga, ulikuwa na mume wako na umezaa naye mtoto mmoja anaitwa Kizi.
Piga kelele.
Kwa Kizi yake.
Wewe.
Kizi yupo sete.
Kizi yule mtoto ni wa Wema Sepetu.
Unamkana Kizi mwanao kweli Shupa. Mungu anakuona.
Hamna, sijamkana. Sijamkana hivyo.
Wema Sepetu kazaa lini?
Mtoto wake kama adapt.
Na kwa hivyo je, kuzaa wewe na mume mwanaume yoyote
Sijawahi kuzaa, mimi ni bikra.
hata mara moja?
Sijawahi.
Kizi sio mtoto wako. Jamani, mnasikia Shupa anasema yeye hana mtoto na hajawahi kabisa kuzaa na yule Kizi sio mtoto wake. Bana, stori za mjini nimezipata kwamba Kizi bwana ni mtoto wa Jike Shupa. Sana shangaa jinsi ambavyo yeye anamkana. Shupa, umesema kwamba uko tayari kuzungumza na mwanamke mwenzako ambaye pia by the way mliamshiana mtiti, alikuja na timu kubwa hapa mkagombana na nini, lakini ukasema kwamba kama mwanamke mwenzako mkizungumzwa kama mkipatanishwa uko tayari kwa ajili ya kupatana naye, si ndio?
Niko tayari, lakini sasa tuende tukakubaliane polisi, maelezo kabisa, ndio bwana.
Hapa hutaki.
Hapa sitaki. Tazama paka shoga yangu.
Nyo, kwa sababu wewe mwanga sana. Eti mtoto wako yuko wapi?
Wewe piga kelele kwa kuachakwe.
Nitakunyoosha.
Wewe piga kelele kwa kuachwa.
Kuacha mimi nachoka, mimi siachi shoga yangu, nimekuvumilia kupa muda.
Wewe. Sasa mbona bwana yuko kwako kama yuko hujaachwa? Bwana sangekuwa kwako.
Mimi ndo pale mjinga kama
Hebu kwendaga huko bwana. Hebu nimkatie bwana simu. Wao nini huyu bwana?
Sikia, subiri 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 kwanza.
Hebu mkatie simu. Sikia sikia nini?
Sikia. Pointi ya msingi ni kwamba wewe unatakiwa uzungumze tu na Shupa, yaishe mambo, maisha mengine.
We.
Sasa kama mimi ya Mungu, mimi nizungumza na mume wangu sio Shupa. Yeye kwenye mara kumfikiria kumweka ndani. Mimi fara nimemwacha kwa huu muda, si ndivyo? Si ndivyo na kutulia.
Hebu ongea na Beni hapo kwanza.
Nyanya.
Pointi, yani sitaki kaka, huyo Shupa akae akitambua huyo mwanaume sio mwanaume wake.
Nyanya. Wewe mwanamke, wewe. Mbona ongea sana rafiki yangu? Unajua na ndo nisikilize kwanza.
Wewe unajua kwa nini naongea sana?
Ushakuwa mtu mzima, sawa? Afu sio wa kwanza kuachwa.
Mimi hujaniacha wewe.
Ndo
Wewe piga kelele kwa kuachwa wake.
tulia basi. Asubiri.
Jamani, nataka kufanya.
Hebu mimi sitaki kelele.
Yaani tumbo yangu yote liko jeupe, lina utumbo tu na vitu vingine labda na mavi.
Sawa bana.
Sawa, nilikuwa na kiumbe mimi ni Beni. Usifikiri nitakuacha kirahisi. Nimeteseka na wewe. Nasuka watu kwa shida na kulisha wewe. Alafu sasa hivi niambie eti nini nini na nini nini? Leo tu kama nenda kumrudia, sikiliza.
Kwani wewe ngoja kwanza. Bana achana. Basi bana achana.
Lea mtoto wako
Achana naye. Sasa mtu anataka shari, wewe utafanya nini?
Sasa unasikia Beni, nyanya? Sisi tutakuja huko tuje tupige story zaidi, tuweke clear hii kitu, sawa eh?
Huyo mguu ukija namuua, yaani uko asikanyage.
Nani sasa, Beni au?
Huyo Shupa kikanyaga huku namuua.
Umesikia?
Maana cheka kama mazuri. Haya shoga yangu, na ila mimi
Yangu mimi kaka, wewe kaka wewe sijui nani huyo mtangazaji ndo nani nani. Mimi shida yangu mume wangu. Kama yeye anajihisi hawezi kurudi kwangu sio tatizo, aendelee naye, mwanaume sio peke yake. Shida yangu kiumbe changu tumboni hiki. Hakunikuta na mtoto, alinikuta kwa niko mwenyewe na maisha yangu naendesha. Upo. Kwa kama anaweza, alee mtoto wake akue achukue.
wewe nani uko naona akili, mimi naondoka.
Sikia, subiri, subiri, subiri kwanza.
Ah sasa.
Umesikia? Shida ni mtoto, umesikia?
Mtoto hajakuta na mtoto, mimi niko vizuri mwenyewe, niko mwenyewe bila kiumbe tumboni.
Sasa ngoja.
Nilikuwa na utumbo na maji tu basi. Kwa hiyo kama anaweza, hawezi kurudi kwangu, alee mtoto wangu tumboni, akue, nizae, amchukue mtoto wake basi.
Asa wewe mtoto unataka alelewe kwa kupiga maneno hivyo kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari.
Sio maneno yote kwa mstaarabu usingefanya ulichokifanya. Nimekuta huko nimekufumania sawa, nimeumwa nimeenda hospitali, umewahi kuniona?
Afu ngoja kwanza. Kwani wewe ndo unajua kuongea peke yako rafiki yangu? Hebu subiri kwanza nikwambie.
Nakupigia simu upokee simu zangu, nakutumia message ujibu kwa sababu wewe ndio mwanaume sana peke yako au?
Sasa kama unajua mimi sio mwanaume sana peke yangu, maana yake yawezekana kuna wanaume wengine wako vizuri kuliko mimi ndo wameweka hiyo mimba, wapelekee basi.
Ndio, ishi kiumbe chako, ishi kiumbe. Mimi nilimkuta bikra.
Bwana, mimi sitaki maneno.
Nilimkuta bikra, ishi kiumbe chako.
Wewe familia,
Siwezi kukubali kulea mtoto mimi peke yangu, siwezi kulea tumbo. Yaani kama ukijua wewe iwe kwa ngumi kwa shoka. Beni mtoto wako mtakulea.
hayo maneno yako na kuongea sana ndo kumenifanya mimi nimekukimbia, kwa sababu mimi sipendi maneno maneno ujue. Alafu ukiendelea kuniongelesha hivi.
Una lolote, umeona maisha yameanza kunyooka, waifanya mimi na mimi wa nini, si ndio? Wewe Mbona ulikuwa uongee maneno yako kipindi cha nyuma wewe mbwa unateseka huku mimi nakusaidia na kulea afu sasa hivi kwa sababu umefanikiwa.
Nyanya, tunakuja Mbagala huko kwa muda sio mrefu, sawa eh?
Huyu kwa kijana naye na mchinja na mnywa supu. Mje na bebi wangu.
Basi tunakuja naye.
Wewe, mimi siwezi kuja huko.
Oya, bana, huu mziki umekuwa sio mchezo. Do, bana. CarryMastory TV tutamfuata pia nyanya tusikie pia naye anazungumza kuhusiana na huu mchongo ukoje ukoje, au sio eh?
Mwanamke ana sura mbaya kama nini bwana? Hebu tuendelee na nini zingine.
Yaani mwanamke ana sura kama?
Ana sura mbaya.
Kwa hiyo mwamba alikosea. Yaani mwanamke ana sura mbaya.
Sura mbaya sana. Si upoje? Basi alipokuja sio na wigi lake lile. Angesema nimpe mawigi mimi nao ndani kibao. Wanawake wengine bwana, watu wanaume sio wanaokotea wapi?
Mzee mwenzangu, unasikia maneno ya Shupa
Ana haki ya kusema, maana yake ni uwanja wake wa kutamba sasa hivi. Acha atambe na anastahili pia, kwa sababu nafikiri hata yule naye akipewa hiyo nafasi anaweza akasema maneno kama hayo. Lakini kwangu mimi mwanamke bora kwangu sasa hivi ni huyu ambaye niko naye, kwa ndo mwanamke wangu. Kwa hiyo yale ya nyuma sitaki kukumbuka sana na sitaki kuyazungumzia sana pia.
kwenye mahusiano mapya. Unajua wakati mwingine pia hata we mwenyewe kiutu uzima ama kama mwanamke, yule ni mwanamke mwenzio, au sio? Lakini pia mwisho wa siku na wewe anaweza kukutokea haya ambayo pia amemtokea leo, naye ukanyang'anywa leo labda lese.
Siri kakaangu, katika maisha ni mwangu mimi hapa sijai kuachwa. Ila mimi naacha.
Ndio hujawahi kuacha.
Upo? Kwa hiyo yule dada wewe. Yaani asahau mpaka nitapochoka mimi.
Utapomchoka mshikaji ndio.
Nitapochoka mimi, sio kama nitapomchoka, yani nitapochoka mimi. Ndio aje kumchukua mume wake. Lakini simwachi leo wala kesho. Upo shoga yangu?
Kwa hiyo unaweza kuniambia mwamba sasa hivi hatoki kabisa humu ndani, hata kwenda kufanya kazi endi.
Akafuate nini? Yeye anaenda kwa Rulenga tu, muda wote yupo kwa Rulenga. Afuate nini? Haendi kokote. Muda wote yuko Buza tu.
Muda wote yuko
Anacheza na Buza tu. Chezea Buza wewe.
Shupa mtu mbaya wewe, unavyotufanyia sio vizuri bwana.
Amna, ndio maisha yangu halisi. Yaani yule dada ajipange sana kwa mume wake, yani aondoke leo wala kesho. Unajua mambo ya Buza yalivyokuwa matamu. Buza kule, unajua Buza kwa Lulenge kule kulivyo kutamu kutamu.
Asa Shupa, wanawake ambao wanaachwa na waume zao wanafeli wapi? Shupa, naona kama unaonekana haya mambo unayamudu sana.
Wanawake ambao wanaachwa na waume zao hawawapi kwa Walulenge jamani. Jitahidini kuwapa wanaume zenu kwa Walulenge, ndio maana wanatoka nje. Mpo jamani wanawake wenzangu. Lakini mume wako ukimpa kwa Lulenge, ai, utaona kama atatoka. Yaani hilo nimetoa darasa. Ukitaka darasa zaidi nifuate inbox.
Kwa Lulenge.
Kwa Lulenge, habari ya mjini ni kwa Lulenge tu. Atoki. Yaani atoki. Ukimpeleka Buza, na mizawadi nakuleta, mke wangu upo? Ah, nipo. Kuna zawadi yako hapa nimekubebea. Kumbe anaenda kwa Lulenga. Ah, atoki ngo. Mwanaume hata umpikie suma sotojo, umpikie hiki, umpikie hiki. Lakini ukimpeleka kwa Buza tu kule, kwa Lulenga, atoki. Hata ufanye nini? Atoki.
Ndio wapi huko?
Kwa Lulenga, Buza.
Mimi sijakuelewa mzee mwenza.
Ushani wazani wa Tanzania washanielewa.
Mambo ya Lulenga.
Mambo kwa Lulenga huko.
Bana, hali iko hivyo mshikaji wangu. Tumejaribu kumtafuta nyanya tuweze kuzungumza naye kuhusiana na jinsi ambavyo haya yametokea, uweze kupatana na Shupa, lakini pia jitihada zimeshindikana, au sio? Na by the way, umesikia wakina mama kina dada jamani, mambo ya kwa Lulenga sijui hayo umesikia, mimi siyajui. Anyway, Shupa amesema unaweza kumfuata inbox akakupa darasa jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa, au sio? Hii ni CarryMastory TV, inaitwa Roger kwenye Instagram, nifuate Roger Mastori, behind the camera Dan Mastori. Asante sana, endelea kuenjoy bana mchongo huko hivi. Shupa kakamata mwamba sasa hivi mambo ya mjini, Shupa anakuambia toto toto.
Toto toto, mtoto na sura ya kitoto. Piga kelele kwa shupa yake, mama wako Lulenga yake.
CarryMastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.